Serikali imeiagiza mikoa, halmashauri na vituo vya kutoa huduma za elimu na afya kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa mamlaka zinazohusika baada ya kukamilika kwa mifumo ya TEHAMA katika maeneo yao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Agizo hilo limetolewa mjini Dodoma na Waziri Mkuu Bwana Kassim Majaliwa wakati alipokuwa akizindua mfumo wa kuandaa mipango na bajeti kwa mamlaka za serikali za mitaa, yaani PlanRep, na mfumo wa uhasibu na utoaji taarifa kwenye vituo vya kutolea huduma.
Kufuatia kukamilika kwa mifumo hii miwili, sasa ni wajibu wa kila mkoa, halmashauri na vituo vya kutoa huduma za elimu na afya kutoa taarifa za mapato na matumizi kwa mamlaka zinazohusika tena kwa wakati.
Aidha, Bwana Majaliwa alichukua wasaa huo kuzitaka sekretarieti za mikoa na halmashauri zote nchini kuhakikisha tovuti zao zinakuwa na taarifa sahihi zinazokidhi mahitaji ya wananchi.
Ni kwamba tovuti za mikoa na halmashauri zilizozinduliwa mwezi Machi mwaka huu wa 2017 ziwe na taarifa sahihi na zinazokidhi mahitaji ya taarifa kwa wananchi na wadau wote kwa ujumla.
Mapema akimkaribisha mgeni rasmi kuzindua mifumo hiyo itakayoanza kuhudumia mikoa 15 nchini, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Bwana George Simbachawene akaeleza faida kadhaa zitakazopatikana ikiwa ni pamoja na kupunguza gharama za uendeshaji katika halmashauri.
Lakini pia zipo zinazopatikana kupitia CHF na mfuko wa afya ya jamii. Michango ile ilikuwa haina mdhibiti anayoidhibiti na kuicontrol ili iweze kufanya kazi iliyokusudiwa. Sasa hizi zote zitaingia kwenye mfumo na zitakuwa zinaonekana, kwa hiyo hakutakuwa na upotevu.
Kwa mujibu wa mkurugenzi wa mradi wa uimarishaji wa mifumo ya sekta za umma PS3, Dr. Emmanuel Malangalila, uundwaji wa mifumo hiyo iliyofadhiliwa na shirika la maendeleo la Marekani USAID imefanywa na wataalamu wa hapa nchini. Kutoka hapa Dodoma ni Kuringi.